بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Rajab mwaka wa 1441, katika darsa ya risala Ashru Wasaya lilwiqayati min alwaba لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر غفر الله له ولوالديه. Tulisoma katika vikao vilivyopita wasia wa kwanza, wa pili, tukasoma wa tatu na wasia wa nne. Leo biidhnillahi taala tutaingia katika wasia wa tano. قال حفظه الله تعالى: سؤال الله العافية عند الصباح والمساء. Wasia wa tano, KUMUOMBA Allah subhanahu wa ta'ala al-afia, ay as-salamatu wan-najatu, KUMUOMBA Allah subhanahu wa ta'ala usalama na kuepushe na kila shari. Inda as-sabahi wal-masa, ay idha dakhala waqtu as-sabahi wa idha dakhala waqtu al-masa, unapoingia wakati wa asubuhi na unapoingia wakati wa jioni, uwe utamuomba Allah subhanahu wa ta'ala al-afia. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يدع هؤلاء الدعوات حين يصبح وحين يمسي. لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يدع هؤلاء الدعوات حين يصبح وحين يمسي. وهذا يدل على المواظبة. هو Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa hili jambo akidumu nalo hadiwachi asubuhi na jioni. Hizi dua alikuwa haziwachi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hina yusbihu ay idha dakhala waqt as-sabah wa hina yumsi ay idha dakhala waqt al-masa. Ukiingia wakati wa asubuhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba hii dua. Kadhalika ukiingia wakati wa jioni, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba hii dua. Allahumma inni as'aluka al-afiyata fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afiyah, ay as-salama wan najah. Ewe Mola wangu, hakika mimi na kuomba salama na uniokoe kutokamana na kila shari fi dunya wal akhirah, hapa duniani na kesho akhirah. Na al-afia, dua ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe usalama fi dunya wal akhirah, imekusanya ndani yake kila kheri anayohitaji mwanadamu, na pia imekusanya ndani yake kujiepusha na kila shari anayoiogopea mwanadamu au shari ambayo yaweza kumpata mwanadamu. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofuatwa na ammi yake al-Abbas Akamwambia amfundishe dua awe akiomba nayo. Qala salillaha alafiya, muombe Allah subhanahu wa ta'ala afia. Akarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuomba amfundishe dua, allimni duaan ad'u biha, nifundishe dua niwe nitamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua kama hiyo. Qala ya al-Abbas ya amma an-nabii sallallahu alayhi wasallam salillaha al-afiya. Hakumzidishia zaidi ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala al-afia, kwa sababu hii dua unapoiomba kumuomba dua au kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala al-afia, ndani yake imekusanya kila kheri anayohitaji mwanadamu na kuepushwa na kila shari ambayo humpata mwanadamu. Allahumma inni as'aluka al-afiyata fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma inni as'aluka al-afwa ay al-maghfira wal musamaha. Ewe Mola wangu, hakika mimi na kuomba wewe maghfira na msamaha, wal afia. Akarejelea tena kuomba afia, lakini sasa akasema fi dini wa dunyaya, katika dini yangu. Na hakuna neema kama Allah subhanahu wa ta'ala kuisalimisha dini ya mwanadamu ikawa iko salama, na hakuna balaa kama mtu kuonjwa katika dini yake. Allah subhanahu wa ta'ala akikuafu na kukusalimishia dini yako ni neema kubwa sana. Wallahi, mtu kusalimishiwa dini yake ni kheri kuliko dunia na vilivyomo ndani yake, bali afadhali akose kile atakachokikosa katika dunia, lakini dini yake ibaki salama. Au kwa lugha nyingine tuweza kusema leo watu wana hofu na haya maradhi ambayo yameingia kila mahali duniani. Mazungumzo ya watu ni kuhusu haya maradhi. Wallahi, kusalimika dini yetu ni kheri na ni bora kuliko mtihani ukikupata katika dini yako. Bimaana, kwa mfano umepatwa na maradhi haya, Allah atuafu sote na atusalimishe nayo, afadhali kuliko kuonjwa katika dini yako. Afadhali mtu apatwe na maradhi katika mwili wake kuliko kuonjwa katika dini yake. Nikisema haya nitawapa mfano. Leo kuna khurafa ambayo yaenezwa, uzushi na khurafi unaoenezwa, na huu si katika mustawa wa nchi za Afrika peke yake, bali dunia nzima. Kuna mtu nakira, hajulikani ni nani. Kuna mtu chokisa chanza hivyo. Yani ni kama nakumbuka tukiwa watoto ukiambiwa paukwa pakawa, paliondokea mtu mmoja hajulikani ni nani. Stories za khuzabalat, kadhibatun sal'a, uongo ulio na kipara hata nywele hauna, wawazi kabisa kuwa mtu amemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ukifungua msahafu utaona nywele yangu hapo ndani, chukua itie ndani ya maji uiroweke, ukianwa yale maji utapoa kutokamana na maradhi ya korona. Wallahi hadha min alkadhib, uongo mtupu, hata tujui tuseme nini. Ikiwa umma leo umepatwa na mtihani kama huu, kisha watu waenda kwenye khurafat na khuzabalat kama hizi, basi twasema ni bora huu mtihani ambao utamsibu mtu katika mwili wake kuliko huu wa pili uliotokea wa watu kuguswa katika dini yao. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Iko wapi Qur'an? Iko wapi sunna ya Mtume sallama aliyotufundisha? Qur'ani haikuletwa kwa mambo ya khuzabalat na khurafat kama haya.
Ukiisoma Qur'ani, ikiwa waitumia ile Qur'ani waisoma, siku moja au nyingine lazima unywele wako utaanguka, imma kope yako ama nywele ya kichwani ama nywele ya ndevu yako, lazima itatokea siku moja kama hivyo. Sasa ukiangalia msahafu wa kwanza ukaona unywele pale, ndio unywele wa Mtume salama ule. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Imefikia hali watu wasadikisha mambo ya kikhurafi kama haya. Min alkhurafat. Umma ambao umeteremshiwa Qur'an na una sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo watu wasadikisha mambo ya kipuzi kama haya. Alafu ukamwona mtu na ule unywele mchafu wake sijui wa muda gani uliopita, au chukua utia kwenye maji, inshallah utapata corona kwa ukhurafi wako unaofanya, ikiwa wafanya kusudi na baada ya kujua, hapo ndio utapata hayo maradhi. Haya maradhi utabeba kwa ujinga wako. Na haya maradhi yalipoingia, tuliwaambia kuanzia mwanzo kuwa wengi watakufa kwa ujinga hata kuliko hayo maradhi. Ni jahil. Sallallahu alaihi wasallam. Allah awaongoze wale ambao hawajui. Ama mtu baada ya kusikia na afanya kusudi, basi ndio atafuta hayo maradhi ayapate kwenye maji kama hayo, anauchanganya na uchafu kama huo. Tuna misaafu hapa, iangalie kama utaona unywele pale ndani. Uongo mtupu. Na watu wakasadikisha. Na nafikiri nilizungumza katika darsa za mwanzo ya kwanza au ya pili, nikawaambia katika zama hizi za majanga kama haya khurafat zitaenea sana. Watu wakaacha haya mafunzo ya Mtume sallam wakafuata khurafat. Hizi adhiya ametufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tushikamane nazo, watu wakaziwacha wakafuata mambo ya uzushi ya uongo. Na kama ni kweli, wallahi watu waambie nani aliyemuota Mtume sallam, jina lake aitwa nani, atoka wapi, yuko wapi? Kisha aulizwe, hebu tueleze alikuwa vipi huyo uliyemuota, amueleze. Hii katika khurafat, mambo ya uongo. Hii imefanana na ile barua ya mchungaji kaburi la Mtume. Nani anakuambia kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam ina mchungaji? Yani kama huku kwetu kwa mfano, mtu babu yake amekufa, basi ana pesa akamjengea kaburi pale, akaweka mfanyikazi kazi yake kufagia tu pale. Nani aliyekwambia kaburi la Mtume sallam liko hivyo? Lakini watu wakaletewa barua yatoka kwa mlinzi wa kaburi la Mtume sallam. Hiyo barua hiyo usikisoma, usipoitoa kopi sijui ngapi, waambiwa hiyo utakufa, sijui utafanyika nini, kuna mtu fulani aliitupa akapatwa na hili. Maskini watu wakaamini wakafuata. Khuzabalat. Huwezi kuamini kama katika zama hizi kuweza kuona watu wana fikra kama hizo. Zama ambazo watu wasema wameendelea kiteknolojia, wanyoshewa vidole masalafi wakizungumzia bid'a, wakizungumzia shirkiyat, wakati kumbe haya mambo yapo mengi tu. Na sasa hivi tuna mfano huu mzuri hai, watu wanyeshwa maji za vinyele hata vijui vyatoka wapi, wengi wengi sana. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu yahdiana wa iyyahu. Kwa hivyo kusalimishiwa dini yako ni neema kubwa sana, neema kubwa sana. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiya fi dini wa dunyaya. Fi dini wa dunyaya ay fi dunya wal akhirah. Sema fi dini yani fi al-akhirah, wa dunyaya ay fi dunya. Wasema fi dini wa dunyaya ni kama kusema fi al-akhirati wa fi dunya. Wa ahli wa mali. Wa ahli ay zawjati wa auladi wa qarabati, wake zangu, watoto wangu, jamaa zangu, wote hawa kuwasalimisha. Wa mali ay amwali wa amali, na mali zangu na kazi zangu pia uzisalimishe. Allahumma astur aurati ay ihfadh kullama yasuuni nashruhu min almaaibi, hifadhi na ukitunze na ukihifadhi kila ambacho sipendi kienee katika aibu zangu, unistiri aibu zangu.
Allahumma astur awrati wa amin rawati, ay wa tam'inni wa aminni min kulli ma yukhifuni wa yusabbibu li alfaza'. Wa amin rawati maana yake nipe utulivu na amani kutokamana na kila kinachonitilia hofu katika moyo wangu na kunisababishia mimi kuwa na fadhaiko. Unihifadhi kutokamana kila jambo kama hilo. Allahumma ihfadhni min baini yadayya, muomba Allah akuhifadhi kwa mbele yako, wa min khalfi, na nyuma yako, wa an yamini, na upande wako wa kulia, wa an shimali, na upande wa kushoto, wa min fawqi, ay ihfadhni min kulli jihatin yumkinu an yusibani minha makruh. Hizi njia zote alizozitaja, min baini yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali min fawqi, ni kama kusema ni hifadhi katika pande zote ambazo yawezekana kunijia mimi jambo ambalo ni makruh, ni jambo ambalo halipendezi kwa nafsi yangu. Wa a'udhu bi'azamatika, ay alja'u wa ahtami bi'azamatika wa quwwatika wa qudratika, nataka hifadhi na naegemea kutaka uhifadhi kwa utukufu wako na nguvu zako na uwezo uliokuwa nao ya Rabb. An ughtala min tahti, ay an yukhsafa bi au ahlika, nisije nikadidimizwa katika ardhi nikaangamia. Kwa hivyo akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala hapa amuhifadhi katika pembe zote mpaka kwa chini yake. Hii ni dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, ni dhikr ametufundisha kuileta kila asubuhi na jioni biidhnillahi ta'ala. Dua kama hii ukishikamana nayo kwa uwezo wa Allah itakuhifadhi kutokamana na kila shari. Sasa hizi ndio shikamana nazo, si mambo ya uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sadisan, kathratu dua, wasia wa sita, kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من فتح له منكم باب الدعاء فتحت له أبواب الرحمة. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, atakayefunguliwa miongoni mwenu mlango wa dua akawa amuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala, futihat lahu abwabur rahma, atafunguliwa milango ya rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni kwa sababu dua ni katika miongoni mwa ibada tukufu kabisa, katika ibada ambazo ameziamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla fi ulah, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Kwa ni amri ya uwajibu wa kumuomba dua Allah subhanahu wa ta'ala, haswa katika hali nzito kama hii, hali ambayo watu wamefadhaika. Wanapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua ni rehma, Allah atawateremshia watu kama hawa. Wama su'ila Allahu shay'an yani ahabba ilayhi min an yus'ala al-afiya, na Allah subhanahu wa ta'ala hajaomba chochote kile kinachopendeza zaidi kwake yeye kama kuombwa al-afia. Tulitaja kuwa al-afia huwa salama, au al-afia hiya salama wan-najah. Allah akusalimisha kutokamana na kila jambo ambalo litakuharibia wewe dini yako au dunia yako. Allah akakusalimisha katika dini yako na dunia yako.
Kwa hivyo katika mambo ambayo Allah apenda sana kuombwa ni kuombwa al-afia. Na sasa hivi twahitaji sana dua kama hii ya kumuomba Allah al-afia, atuhifadhi katika dini yetu, sababu tumeona wengi wameteleza katika dini zao katika nyakati kama hizi. Pengine mtu aweza kuona hii ni shari, lakini sisi tuamini kuwa katika hii ambayo kwetu sisi yadhihirika ni shari, kuna kheri kubwa Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia ndani yake. Kuna kheri kubwa, hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mtu akikimbilia katika khurafat, huyo tayari ameonjwa katika dini yake, waliyadhu billah. Afadhali anayekufa na janga hili, kwa mfano katika Waislamu watahesabika amekufa kama nani? Shahidi, kuliko yule aliyekufa katika dini yake akawa ni mtu mwenye kufuata mambo ya khurafat na shirkiyat. Huyo hafaulu hapa duniani wala kesho akhira, akiondoka na itikadi chafu kama hizi. Kwa mtu amuombe Allah al-afia. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل فعليكم عباد الله بالدعاء. والحديث رواه الترمذي وغيره. حقيقة دعاء ni yenye kunufaisha katika kile ambacho kimeshuka na katika kile ambacho hakijashuka. Kwa mfano hili janga tayari limeshuka, basi katika silaha kubwa alionayo Muislamu ni dua. Na ikiwa janga halijashuka, hakuna silaha kubwa kama silaha ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, silaha ya dua, kumuomba Allah azuie shari isikuteremkie, na biidhnillahi ta'ala itakuwa ni sababu ya wewe kuepushwa na kila shari. Fa'alaykum ibadallahi biddu'a. Ni wasia wa Mtume sallam, atuhusia tukithirishe kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja amuombe Allah subhanahu wa ta'ala kule aliko, muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala aondoe hili janga. Wa nahnu nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yarfa 'anna hadha al-bala wa an yarfa 'anna al-waba برحمته سبحانه وتعالى. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين، ونسأله سبحانه وتعالى أن يرفع عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.